Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mechi salama. Pili, naweza nikasema kwamba Mungu alikuwa upande wetu kwa sababu tumefuata maelekezo ya kocha. Makocha wanajua kabisa kwamba Kagera Sugar ni timu nzuri na ngumu na wanacheza fighting. Kama ulivyokuwa unaona kwamba wanacheza man to man. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kocha ametupa mbinu na sisi tumefuata mbinu, ndio maana tumeweza kuibuka na ushindi katika hizo mechi mbili muhimu.
Umeonekana kufunga magoli ya mashuti ya mbali, labda nini siri ya mafanikio yako?
Kwanza kabisa kwamba lazima ufanye mazoezi mwenyewe individual, kwa sababu unakumbuka mimi nilikuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima ufanye mazoezi uwe vizuri ili uweze kuweza kukopi na wenzako. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mungu pia alikuwa upande wangu kwa sababu unaweza ukashuti ukakosa, unaweza ukashuti ukapata. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni jitihada binafsi za kufanya mazoezi. Na pia nawashukuru Azam kwa kunipeleka kwenye naweza nikasema kwamba ni kituo kibora cha mazoezi ambacho walichokuwa wananipa program nzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ndio maana nimerudi vizuri. Nashukuru pia Azam.
Naelekea kwenye game ya ugenini dhidi ya Mbao katika wiki ijayo, labda kipi ambacho umepanga kufanya?
Kikubwa kwamba Mbao ni timu nzuri, na sisi pia ni timu nzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tutakaa na makocha vizuri, watatupa mbinu. Kuweza kufuata mbinu, tukifuata mbinu za kocha siku zote inakuwa ni ushindi kwetu, kwa sababu makocha ndio wanajua timu udhaifu, ubora. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tutafuata, tutakaa na makocha vizuri, watatupa mbinu, tutaingia kupambana. Kikubwa ni kupambana kuweza kupata pointi hizo muhimu.
Tokea benchi la ufundi libadilishe, Azam inaonekana kurudi kwenye kiwango chake, labda nini kwa upande wa wachezaji ambao kimebadilika mpaka sasa hivi na
Naweza kusema kwamba kila kocha anakuwa na mbinu zake. Naweza kusema kwamba Babu Cheche mbinu zake ziko vizuri kwa sababu anajua kama unavyoona anafanya rotation, mchezaji leo anacheza, anacheza mwingine. Kwa naweza kusema kwamba kila mchezaji anakuwa kwenye fitness ile ambayo tunaitaka, kwa sababu mechi hii unacheza wewe, mechi ijayo unakuwa nje, unaanzia benchi unaingia. Kwa naweza kusema kwamba ni mwendelezo mzuri. Cha zaidi ni kujituma, kujiweka vizuri, kuweza kupambana kwa sababu ligi bado na bado na nafasi. Kwa naweza kusema kwamba tujitume kadri uwezo wetu tuweze kumaliza katika nafasi nzuri zaidi.
nini kauli yako kwa mashabiki wa Azam FC?
Mashabiki waendelee kutusupport kwa sababu mashabiki wao ni wanatupa moyo, wanatupa hamasa pia. Na sisi tunaahidi kwamba tutafanya vizuri, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili tuweze kufanya vizuri ili tusiwaangushe.